Now, back to a story that we didn't bring to you. Inject Party leader Morara Kebaso has officially launched the Not Too Young to Lead movement, which aims to create awareness on politics, governance, and their democratic right to vote. Speaking to young people in Mukuru kwa Njenga, Morara called for the unity of young people in pushing for change in the leadership and governance of the country. The event, dubbed Youth for Youth, was joined by entertainers who urged the youth to have their identity cards in readiness for the 2027 general election.
Wanataka vijana wapigane ili watukule, si ndio? Sasa leo mimi nimesema kwamba sina chuki na kijana mwenzangu, na nimesema kwamba hii ni youth for youth. Huyu kijana aliingia kwa chama inaitwa ODM, na mimi nataka kusema hivi, kuna vijana wengi sana nchini Kenya ambao wako kwa chama mbalimbali. Kuna wenye wako kwa ODM, kuna wenye wako kwa Jubilee, kuna wenye wako kwa UDA. Hao vijana wote nataka warudi tufanye kazi pamoja.
Tusipoungana hao wazee wanaweza kutumaliza. Vijana, ningependa kuwaarifu kwamba hapa katikati yenyu ndio viongozi wenyu wako, si ndio? Na tunataka tuendelee pamoja, tuseme kwamba haijalishi wewe ni wa dini gani, wewe ni wa chama gani.
Well, to other story that also had a technical hitch, Mumias East MP Peter Salasya has been presented before the Milimani Magistrates Court following his arrest on Friday. Salasya was arrested along the Isiolo-Nanyuki Highway and locked up at Nairobi Central Station. According to the legislator, multiple vehicles